Hamburg inajulikana sana kwa shughuli za majini kutokana na uwepo wa bandari, mto Elbe na ziwa Alster. Kurunzi Ujerumani bado inajivinjari katika mji huu, lakini safari hii ni kwa kutumia safari ya boti na kulizunguka ziwa Alster. Ziwa Alster ni kitovu cha maisha ya mji wa Hamburg. Limegawanyika katika maeneo mawili, yani Alster ya ndani na ile ya nje ambayo hutiririsha maji yake katika mto Elbe kusini mwa mji unaoiunga Hamburg na bahari ya kaskazini. Maeneo haya mawili ya ziwa yanatenganishwa na madaraja ya Kennedy na Lombard. Alster ya ndani inatazamana na majengo ya katikati ya jiji. Hapo utajionea majengo ya zamani kama jengo la jiji, makanisa na chemchem hii iliyoko katikati ya ziwa.
Ni safari ya saa 1 kwa kutumia boti hizi za kitalii, na kwa haraka haraka ukiangalia nyuma mandhari, unaweza ukadhani pengine uko Dar es Salaam ama maeneo ya Mombasa ama pale Zanzibar kwa namna inavyoonekana.
Sehemu ya nje ya ziwa Alster imezungukwa na miti, bustani na majumba ya kifahari ambayo ni sehemu inayotumiwa sana na watu kwa ajili ya kupumzika kwenye kivuli, kuchoma nyama na hata kufanya mazoezi ya kukimbia. Safari hii ya boti inakuwezesha pia kulitazama kwa uzuri jengo maarufu na la kisasa la Elbphilharmonie. Ni jengo mahususi kwa ajili ya matamasha na limebuniwa kwa vioo vinavyoonekana kama mawimbi ya kwenye maji. Ni bure kuingia humu na ukipanda juu unaweza kuliona vyema jiji la Hamburg sambamba na mto Elbe. Kwa ufupi, Hamburg imezungukwa na maji kila pande na hiyo pekee inalifanya jiji hilo kuzingatia shughuli nyingi za kiuchumi za kwenye maji.